Washike miguu, washike miguu. Ah! Ah! Omari umepoa Omari. Omari. Manula mtoto. Oya, yule Yanga anaitwa nani yule? Diala mtoto tu. Diala mchumba. Oya, Omi. Oya, kuna 100,000.
Sawa, nimeshafika katika mazingira Shambalai Secondary School, lakini nipo na mshikaji wangu Dani kutokea kidato cha kwanza ambaye pia ni mshikaji wa karibu sana wa Omari. Bwana Dani, sogea hapa tuzungumze kidogo. Unajua bwana, unapofika Usambani wanasema kwamba mwenyeji ndo anakupa, wanasema kwamba mwenye nyumba ni mwavya kifiwe. Yaani kwamba mwenyeji ndo anatoa kwamba bwana karibu utakaa hapo utafanya hiki na hiki na hiki. Labda tuombe kujua hapa ni wapi?
Hapa tuseme ni asembo.
Ni Asembo. Mbona kama inaonekana kama ni uwanja wa basket, hili ni goli, watu wanacheza kule.
Sawa, lakini kengele kigongwa tunakusanyika wote hapa. Walimu wanatoa maoni hapa. Tuseme kengele kigongwa wote tunakusanyika hapa. Kwa jina lingine ni asembo, kwa jina lingine ni parade.
Okay, fine. Hapa ni Asembo ama parade. Unapozungumzia Asembo na parade tofauti yake ni ipi?
Hapo. Tuseme asembo ni uwanja wa kukusanyika, tuseme wanafunzi au uwanja wa kufanyia shughuli mbalimbali.
Na parade tofauti yake ni ipi?
Parade. Parade ni
Sawa, bwana Dani anasema kwamba hapa ni asembo ama parade. Nikamwambia tofauti ya asembo na parade ni ipi? Asema asembo nisema kusanyikia, parade hajajua maana yake ni ipi. Sawa, kuna wanafamilia hao unawajua?
Au kwa majina si wajui.
Ila sura unazijua?
Ndio.
Unasoma nao?
Ndio.
Mnamjua huyu? Sawa. Kumbe jamani maarufu bwana kama alivyo Omari. Sawa. Sasa kuna hawa wamekaa, wanakimbia. Madam. Sawa. Tunachagiza. Tupo na Danieli ambaye ni kijana mwenyeji kwa sisi kwa siku ya leo, na kubwa kuliko ni kuweza kumtafuta Omari pale alipo. Tupeleke alipo Omari bwana. Tupeleke alipo Omari na moja kwa moja tukazungumza na Omari kwa sababu watu watamani kumuona Omari. Haya madarasa ambayo yametoa watu wakubwa wenye CV kubwa, profiles kubwa, lakini mbali na hivyo pia madarasa ambayo yamefanya watu wengine waweze kwenda ulimwenguni na kujulikana. Hii ni moja ya location ambayo nilikuwa naipenda sana kipindi hiko nikiwa nakuja maeneo haya. Lakini mbali na hivyo nikwambie tu tupo hivi. Sasa amekaa wapi jamaa?
Huyu jamaa yuko form 1B hapo.
Form 1B ndio ipi?
Hapo juu.
Hapo juu.
Ndio.
Anasoma anafanya nini?
Anasoma. Ndio.
Sawa. Dani, wewe nature yako ni mpole, maana unaonekana mtu ambaye unaongea kwa hatua sana. Yaani unaongea step by step. Labda wewe ni mpole au ni mtu wa namna gani?
Hapana, sio mpole.
Sio mpole?
Ndio.
Sasa mbona unaongea kwa kupoa poa hivi?
Sio uongee kwa point.
Sawa, tupo na mwanadada naye amekula miwani akiwa amekaa na kaka. Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama, lakini makamu wa rais ni mzee Philip Mpango. Labda amekaa rais na makamu wake hapa eh?
Ndio.
Unaitwa nani?
Romana.
Roman.
Romana.
Romana. Sawa, upo kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Na wewe kaka?
Waziri.
Waziri Junior, waziri nani?
Waziri Shabani.
Shabani. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Bwana. Sawa, ni kidato cha nne na cha tatu wamekaa hapa kwa pamoja. Nakumbuka RC kutoka Tabora, alikuwa anamuita mzee wa Toronto, alikuwa anasema shida sio kwamba umefika chuo kikuu form 6, form 4, hata kama ni la saba ya kuungaunga, yani mkiwa darasa la 4 au darasa la 3 ukombine unapata darasa la 7, yote ni sawa, lakini ndivyo ilivyo. Ni kidato cha tatu na cha nne wamekaa bwana, darasa ndio ipi hilo? Ndio huko.
Ndio.
Sawa, tunaelekea familia bwana wewe. Madarasa kwanza ya kuita, madarasa ya kushawishi kusoma, madarasa ya kufanya ujisikie free, na moja kwa moja tupo Shamba Boys, Shamba Lai, Shamba Girls wote wapo hapa. Lakini pia ni shule ambayo ina nafasi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, ambapo form 5 na 6 wanasoma wa kiume pekee yao, si ndio?
Ndio.
Lakini upande wa O level wanasoma wa mchanganyiko, si ndio?
Mchanganyiko.
Sawa sawa. Labda katika rekodi pale wewe ni form 1, lakini watu unaanza Januari, kuna matokeo yametoka baada ya kidato cha 4, imetoka pia matokeo ya form 2, labda mna maendeleo gani nyie?
Hapa. Hapo sasa, hapo tuseme hapo inategemea matokeo yakitoka yakiwa yamechanganyika hapo. Hiyo pale hapo alipobandikiwa. Natakiwa uende ukaangalie wastani wako kama umepata wastani wa B au wa A.
Okay. Na wale ambao wanafeli waga walimu wanafanya nini?
Saa nyingine wanachapwa au wanapewa adhabu.
Kwani sasa wanachapa na sio kuelekezwa?
Wanaelekezwa na kuchapwa afu na saa nyingine wanapewa adhabu.
Darasa tatu ndio lipi hilo? Ni ile.
Naam, nimefika. Nilikuahidi kwamba lazima nifike na nimefika. Hapa ndipo Form 1B ambapo bwana yupo Omari. Bwana kijana aliyobamba kupitia mitandao yetu ya kijamii ya RF Media TZ kupitia TikTok, Instagram na YouTube. Kutoka kile ambacho amekifanya. Ni golikipa nguli. Yupo sasa wewe sisi twende tukamuone Omari. All right, okay. Tupo hapa. Omari, yupo wapi Omari?
Washika miguu, washika Poa.
Bwana, mambo vipi? Wewe Omari. Omari nani?
Isa.
Aha. Mimi na kazi na wewe nakuja.
Omari. Manula mtoto. Oya, yule Yanga anaitwa nani yule? Diala mtoto tu. Diala mchumba. Oya, Omi. Oya, kuna 100,000 pitia pale.